Jubilee. Hapana, nataka kuwasikia tafadhali. Jubilee. Jubilee. Harambee. Harambee. Asante sana. Yangu ni machache sana. Your Excellency, our presidential candidate, Dr. Fred Matiang'i, na watu wote ambao wamekuja hapa siku ya leo, waheshimiwa hapa Nakuru, yangu ni machache sana. Ni mawili matatu hivi. Mimi naitwa Kembi Gitura, nimekuwa senator wa Murang'a, nimekuwa deputy speaker wa Senate. Na nimepatiwa kazi katika chama chetu cha Jubilee ya director wa elections. Ile kitu imenifurahisha sana wakati siku ya leo hapa Nakuru ni kwa vile nimeona aspirants ni wengi sana. Hiyo imenipatia furaha kubwa sana. Imeonyesha niko na kazi ya kufanya. But I want to assure everybody, every aspirant, ile nomination tutafanya ya chama cha Jubilee, however many we are, and the more vile tuko wengi, ndivyo tunataka tuwe na aspirants wengi. I want to assure you that hiyo nomination tutafanya ya chama chetu cha Jubilee, ile mambo tunasikia ati certificate zinauzwa kwa Jubilee, I want to assure you it will be free and fair, and it does not matter ati tunajuana, mnajuana na Bwana Fred Matiang'i, itakuwa free and fair. Hivyo ndivyo tutafanya nomination ya chama cha Jubilee. Hiyo nasema nikiwa director wa elections. Ile kitu ya pili ningependa kusema ni vile mimi nafurahi vile Nakuru tumejipanga na tumejitokeza kwa wingi kwa hii rally yetu kubwa, na hata pale tutaenda kwa town kufanya roadshow kidogo. Tuseme hii chama chetu ni chama ambacho kilikuwa kimeunda serikali ya Jubilee, na huwezi kuunda serikali chama chako kikiwa ni cha regional. Ours is a national party and we are going to have Jubilee as the biggest national party once again. Our presidential candidate ni Dr. Fred Matiang'i. Na vile mmeambiwa na SG wetu, ingawaje tuko kwa Azimio, our presidential candidate is Dr. Fred Matiang'i. He is the one we shall be giving the certificate as the candidate wa chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee. The fact that we have Azimio, mkumbuke hata hiyo wakati mwingine, sisi ni watu wa Jubilee, candidate wetu ni Dr. Fred Matiang'i. Ndio sababu tumekuja hapa Nakuru ili tueleze watu wetu wa Nakuru, this is our first rally. Tutafanya rally mingi sana na tuwaeleza watu wetu kwamba our candidate without any equivocation is Dr. Fred Matiang'i. Watu wa Nakuru, thanks again, asanteni sana. Mungu awabariki.
Inside. Kwa hivyo, that is number one. Number mbili, sell your presidential candidate. Sell your presidential candidate. And your presidential candidate ni nani? Fred Okengo Matiang'i. Wakikaa kule wataweka dosari. Yangu ya mwisho ni kwamba jana nimekuwa na party leader wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Halo. Hamjasikiza, ngoja tena. Chama hii ni tofauti na zile zingine zote. Who is our party leader?
Baba yetu Uhuru Kenyatta.
Who is our party leader? Nina chama ingine gani iko na party leader ya Uhuru? Ni gani ingine? Sisi tuko tofauti na tuko mbele. I want to finish and call our presidential candidate. Na niseme sisi, na mimi sina vita na mtu na sitaki, hatuna vita, hatutaki matusi na mtu yoyote. Lakini siasa lazima tutaicheza. Tofauti yetu na wengine, sisi tunasikiza watu. Wewe, sisi tunasikiza watu. Kwa sababu kusikiza ground ni sawa, hata hiyo ni mzuri. Lakini ujue kuna wazee wengine nimeona hapa hii, kuja wewe. Kuja. Hawa ninakuta wakikunywa pombe, wanamwaga ingine kwa ground. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kuna wazee wengine wako huko chini. Sasa ukisikiza wale wako kule chini walienda, dunia itaendaje? Tofauti yetu na wengine, sisi tunasikiza watu. We don't listen to the spirits. Hello? Hiyo ingine itawaambia baadaye. Lakini muende mkimeza meza moja moja moja. This party is the biggest party in the country, 7.1 million members. Work on them, you'll win your seat. We'll work with you, we'll work with as a team. We are happy to work as a team at the head office. Wale officials ambao wote wako, we have our presidential candidate Fred Okengo Matiang'i, lakini si kusema ya kwamba nilitumwa na salamu ya our party leader. Hata tungempigia, lakini sasa tumechelewa hapa na pale. Kwa hivyo sasa wacha nimuite Senator Onyonka. Huyu ni mtetezi. This is the people's of meaning in this country. Tuko na viongozi wengine wa Jubilee kwa haraka haraka, nataka kuwaita. Tuanze na Beatrice Gabo, mawili machache, then nani, and then we finish.
Jubilee! Sijawasikia. Jubilee! Mimi sitazungumza mengi. Yangu ni kuambia kwamba mimi ni deputy party leader, lakini nimetoka mkoa wa Pwani. Na kule Pwani sisi tumeamua ya kwamba rais wetu anayekuja wa sita si mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Na kule sisi tumeamua tunapeperusha bendera ya Jubilee. So wewe ukitoka hapa, wewe umekuja leo, umekuja kama mwanachama wa Jubilee. Ukitoka hapa nenda huko nje uwe balozi wa Jubilee. Uende upeperushe bendera katika kila constituency. Upeperushe bendera katika kila ward. Upeperushe bendera katika kila kijiji cha Jubilee. Jubilee! Asanteni.
Mheshimiwa Maje. Maje. Asante.
Jubilee. Jubilee. Basi mimi naitwa Mheshimiwa Manje. Nilikuwa mbunge wa Kajiado North miaka 10. Wakati nilikuwa mbunge, Fred Matiang'i aliteuliwa kuwa ICT minister. Na mnajua vile alifanya? Ndiye alileta digital, migrated the country from analog to digital. Kwa hivyo hii simu mnaona nazo ni nani alileta? Matiang'i. Wakati alienda kwa education mnajua alifanya nini? Si mnajua Matiang'i? Si mnajua education yake vile iko? Huyu muungwana akipewa awe president wa nchi hii tutafurahia wote, si ndio? Kwa hivyo ni wajibu wenu wa kila Mkenya uhakikishe ya kwamba we put discipline in our country. Na hiyo ni kupitia Fred Okengo Matiang'i.
Thank you so much. Sasa weke
Mnampenda Matiang'i? Mimi nimeona na macho yangu. All the way nimeona Nakuru wamefungua ofisi mbili at the same time. Sio ni kumpenda? Na mnajua yule ni mzee wa kazi. Wakati alikuwa Ministry ya Education, si mnaona vile alifanya? So anatuambia tuambie hivi. Akiingia president angetaka discipline ya management ya public finance. Pesa ya Kenya irudi kwa Wakenya. Mtafanya hivyo? Kwa hivyo vile Kenya amesema, mimi pia ni deputy party leader wa Jubilee, tuko pale na tumeshikilia. Asanteni sana na mbarikiwe.
Haya, sasa mkae tayari. Yule ambaye mli kwa siku moja Jubilee imefungua two offices ndani ya Nakuru County. One day, two offices. Na ingine na bahati inangojea twende tukafungue. Kule Naivasha pia wanangojea tukafungue. Kwa hivyo Jubilee tumeanza na hatusimami all the way to the end. Najua masaa hatuna, but I see Mheshimiwa Manje, tafadhali tu, najua Kasongo hata akiletea sisi nyoka atajua sisi tunajua. Sawa sawa, atajua sisi tunajua. Hello. Hello. Hebu tutulie kidogo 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 kidogo. Once we are settled, bring our presidential candidate. Hawa watu wa public address, hamna mziki yote, nothing. Hapana, yako ni ya kesho. Huyo wako naye ya kesho.